Kutoka katika viwanja vya Fountain Arena ndani ya jiji la Dodoma, tuko hapa na timu kikosi tayari kama unavyoona kimeanza mazoezi kujiandaa na michezo yetu inayoanza siku ya kesho hapa hapa ndani ya Fountain Arena. Jina langu naitwa Martha John, karibu, na niko na team manager hapa Bwana Abbas ambaye tutaenda kuzungumza naye atuelezee mipango ya timu, timu imejiandaa vipi kwa ajili ya michuano hii. Team manager, habari?
Salama tu. Asante kwa kuwepo hapa. Sisi kama Yanga Princess tupo tayari kwenye mashindano haya. Kama unavyoona tunajiandaa kwenye mashindano haya kuanza kucheza mechi kesho. Timu nzima imefika, tupo kamili na tupo tayari.
Ya, lazima kunakuwa kuna malengo ya timu. Wewe kama team manager, malengo yenu ni yapi katika michuano hii, mashindano haya? Yaani mmekusudia nini kuhakikisha wananchi wanapata kile wanachostahili?
Sisi tumekuja hapa kushinda. Cha muhimu ni kushinda na tumekuja kama timu kuhakikisha tunarudi nyumbani na ushindi. Bila ushindi hapa tutoki. Bila hilo hamna kitu kwa tumefanya hapa. Kwa tumekuja kutafuta ushindi.
Ushindi.
Ndio.
Yes, natumaini uliona michezo mingine iliyopita tayari na wapinzani wetu ambao tunaenda kucheza nao tayari mmekwisha kuwajua. Je, ni mbinu gani ambazo mnaweza mkazitumia labda au mmeona inaweza zikasaidia kuleta furaha pia katika upande wa timu yetu?
Tulikaa tukachunguza, tumeangalia sehemu ambazo hawapo vizuri na sisi tunafanyia kazi, na tupo kama hapa kambini tupo training kufanya kuangalia zile makosa wanayofanya wenzetu ili mwisho wa siku tuweze kuwafungua ili tushinde magoli mengi. Yeah, cha muhimu ni kushinda na kuongoza hii ligi na kuondoka na kombe.
Kwa hiyo cha muhimu ni ushindi.
Ni ushindi.
Basi asante sana team manager. Huyo ni team manager Bwana Abbas, natumaini umemsikia. Lengo na dhumuni la kuja hapa ni kuondoka na ushindi. Kwa hiyo subiri mazuri yanakuja. Wanasema hii imeenda. Naitwa Martha John, endelea kufuatilia Yanga TV. Usisahau kufollow page zetu za Instagram, pia Yanga Princess. Tuko pamoja.